Naitwa Bwana Gregory Adolfu, ni balozi wa mtaa wa Lenga, kitongoji cha Lenga, mtaa wa Seminari. Kwa hiyo mimi muda kama saa 5:30 nilipigiwa simu na jirani yangu. "Bwana kiongozi upo?" Nikamwambia nipo. "Hebu naomba utoke nje bana, kana kwa jirani yangu naona kama kuna moto." Bahati nzuri nilivyotoka tu nikakumbana na mwanga ule wa moto. Kuja kuangalia tukakuta kuna gari imepaki hapa. Lakini hatuone hata dalili ya mtu kuzunguka zunguka. Sasa wenzangu akasema sasa tutafanyaje kiongozi balozi? Nikamwambia sasa cha kufanya hapa itabidi tufanye utaratibu wa kumtafuta mwenyekiti. Mwenyekiti kweli kaja na pikipiki na watu watatu. Alivyoona hali halisi iliyokuwepo hiyo akawapigia maaskari. Bahati nzuri askari akapokea muda huo, alipopokea akaambia kumuuliza tokeo lililokuwepo, akasema kuna watu, tukasema hatujaona dalili, inawezekana kuna watu lakini hatujui. Sasa kuna gari iko nje lakini hakuna kwenye gari hakuna mtu. Hatujachelewa sana, maaskari wamefika, kufika wakaangalia hapo, bahati nzuri na askari kumbe ameshapigia watu wa fire. Bahati nzuri na fire ikawa imefika, fire akaweka mipira hapo, wakaunganisha, wakaanza kuzima ule moto. Baada ya kuzima moto amemaliza, kawa tayari. Tendo lililofuata ikabidi watu wa fire wakaingia mle ndani na maaskari kuingia ndani, wakasema kuna mtu huyu hapa. Kwa hiyo kuja kuangalia kweli kuna binadamu aliye ameungua kabisa, hata sura haifahamiki wala hakuna chochote kinachojulikana. Basi wakachukua utaratibu wa kutoa mwili ule na kuingiza kwenye gari, maaskari wakachukua wakaondoka naye.
Humo ndani baada ya kuchunguza tukabaini kwamba kulikuwa na mwili wa mtu ambaye baadaye tumefanya uchunguzi na kubaini kwamba anaitwa Mwalimu Daudi Senyagwa ambaye ni mwalimu wa sekondari ya Morogoro hapa mjini Morogoro. Kwa uchunguzi wa awali tuliobaini tumejaribu kuona kwamba chanzo cha moto kinaweza ikawa ni nini, lakini viashiria vya mwanzo vinaonyesha kabisa kwamba kuna jiko la gesi ambalo linaonyesha kwamba liko hapo na nyewe wenyewe mmeliona, na kulikuwa na baadhi ya vyombo ambavyo vilikuwa vinaweza pia kuvikashika moto ikiwa ni pamoja na mapazia ambayo mapazia yote ya nyumba nzima yameungua. Lakini pia tumejaribu kuona kwamba sehemu jiko ilikokuwa ni chumba cha jikoni, lakini alikokuwa marehemu ni chumba kingine ambacho pia nako mapazia yameungua, paa limeungua, pamoja na kitanda alichokuwa amelalia kimeungua na kuteketea kabisa. Tunaendelea kufanya uchunguzi wa kina zaidi kwa sababu tulichokibaini pia tulikuta funguo za gari zilizokuwa zimeunganishwa na mlango wa mbele wa nyumba zilikuwa zinaning'inia kwa nje, jambo ambalo linatuonyesha kwamba aidha labda inaweza kuwa ni ajali kwa maana imetokea ndani kwa ndani, lakini pia inawezekana labda pia imesababishwa na mtu kwa sababu funguo zilikuwa zinaonyesha zinaning'inia kwa nje. Kwa uchunguzi wa awali kwamba mlango ulikuwa ni unafunguka tu na ufunguo wake unaning'inia, haikuwa imelokiwa.